Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Kwa sasa hivi kwa sababu ukiangalia vitu anavyovifanya Chama tangia kiwa Simba alivyovifanya na amekuja Yanga anavifanya, hakuna mchezaji yoyote ambaye akafanya kitu kama hicho.
Tanzania au duniani au Afrika? Akiwa Simba alikuwa MVP mara ngapi?
Lakini hakuna pengo la Chama kwenye kikosi cha Simba ukiangalia.
Pengo lipo.
Lipi?
Pengo lipo.
Lipi?
Ujue Chama anakuaga na desturi ya ile mipira ya kupenyezea hivi. Yaani ile ndo Simba wanaikosa. Angalia mechi ya jana Chama alichokuwa anakifanya.
Jana
Anamwangalia jana na nasemea kwangu mimi Chama alichokuwa anakifanya Chama. Anamwangalia kwamba Dube yuko wapi. Yaani akiangalia tu nafasi katoa mtu kafunga. Ambacho hicho kitendo kakifanya kiwa Simba.
Sio mara moja.
Yeye mwenyewe Kizigo naweza nikasema kwamba adhibitishe kusema kwamba je, Chama nafasi angekuwepo leo Chama ingekuwaje?
Tuongee tu ukweli, mimi shabiki wa Simba. Ila Chama kwangu aliyofanya ni makubwa na bado ameondoka Yanga, bado namtamani. Kwa sababu bado namtamani. Alichokifanya Charles Ahoua leo kama ni namba 10 ya box to box hawezi kufanya kile ambacho alichokifanya Chama katika miaka yote aliyoishi. Na before ya sisi tamaa na pesa, mpira ni utafutaji. Ameondoka Yanga kwa sababu utafuta, na ili mradi uonekane yeye ni mwamba perfect kibongo, lazima ucheze Simba na Yanga ndio uondoke. Kwa hiyo alipoenda pale ni sahihi, ila mimi ningekuwa na mtu kama Chama leo, kina Charles Ahoua, Christian Ateba wale wote wangekuwa wanafunga, unapewa pasi na ndio sio leo. Chama akafunga mechi ngapi katika mechi alizocheza Yanga?
Mechi mbili.
Mechi mbili. Before hapo alicheza, alikuwa anampa pasi Mzize. Mzize anapiga nje anakosa. Zile ndio lawama ambazo Simba aliziacha kwa sababu tulikuwa na striker kama Mutshimba Mugalu huyo wa kwanza. Chama yupo, Jobe, Fred, Kagere haifanya haki. Kwa sababu lengo la Tanzania tunalizika kwamba pale umekuja mwaka huu umefanya hiki. Kagere alifunga, alikuwa MVP mara mbili, mfungaji bora mara mbili.
Wakiwa na Chama.
Na Chama Clatous. Na akaondoka kule. Alivyoondoka SB Kane sisi tukakosa. Na baada hapo hata alivyorudi msaada wake kwetu unaonekana kweli mzee. Tunasema kweli eji imeenda, cheti chake cha mama yake cha kliniki ukikileta kwenye football akihitaji football ya kisasa ya sasa. Mamelodi hawezi kusajili mtu kama huyo. Exactly. Mamelodi hawezi kusajili mtu kama Chama.
Ila Yanga wamemsajili.
Wala yeye, kwa sababu ana kitu anajua anakikosa. Na Afrika Mashariki na Kati mpira wetu ni underdog. Na ndio maana hata huyu kasulumiwa goli na Mamelodi. Mtu kama Simba ambaye mwenye credit kubwa, eti wewe leo umefunga goli la haki. Captain anakuja kwa refa anashika kiuno. Mwambie tu namtaja tena. Shika ile goli atulia nasikiza. Mtu kama Al Ahly anaweza kusikiza hivyo? National Al Ahly anaweza kusikiza hivyo? Twende nenda kwenye VAR afanye.
Kwenye ligi kuu sasa.
Yeah.
Wananchi wanasema kwamba ninyi mnaongoza ligi kwa sababu wao hawajacheza.
Tumeongoza ligi na tumeongoza na tutaongoza kwa sababu tumeongoza na tutaongoza. Pale juu labda aje na cleaner wanigonge nishuke. Ubaya ubora, ubaya ubora.
Ubaya ubwege.
Sio ubaya ubwege.
Ubaya ubwege. Ila ni hivi kitu kimoja. Swala ni moja kwamba wasisifie kwamba wako KMC. Ujue ndo pale ambapo tunasema kwamba sisi tunashindwa kudadavua mpira alafu tutakuwa tunaangalia mapenzi ndani yake.